Ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao nadhani sio mgeni sana katika masikio yako. Ni msemo maarufu sana ambao wazee wetu wa zamani, mababu zetu ama wahenga wengine wanavyosema, walishaanza kusema zamani sana. Na mara nyingi mtu akitumia usemi huu, najua unakuwa unajua ni nini anakimaanisha. Moja kwa moja anamaanisha kitu ambacho si cha kawaida, ni cha ajabu kidogo ambacho kimewahi ama kimetokea katika eneo husika kwa wakati huo. Na ni kweli bwana, sisi wenyewe leo tumekuja na habari ambayo ni ya ajabu, ni ya kustaajabisha kama ujumbe wenyewe unavyosema kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaona Firauni. Ni ujumbe gani huu? Ni kutokana na leso ama kitambaa cha Lionel Messi, huyu aliyekuwa mchezaji wa Barcelona ambaye amejiunga hivi karibuni na PSG ya Ufaransa. Kumbe bwana, kile kitambaa kina maajabu ya kutosha. Hakikuwa kitambaa cha kawaida, na ingekuwa katika nchi zetu za Kiafrika basi tungesema kuna vitu vilikuwa ndani ya hicho kitambaa. Hii inatokana na kitu ambacho kimefanyika kutokana na hicho kitambaa. Je, unajua ni kitu gani? Ni nini ambacho kimesababisha mpaka hicho kitambaa kizue gumzo zaidi mtandaoni? Lakini vipi kuhusu rekodi ambayo Messi tayari ameshaivunja iliyokuwa inashikiliwa na Cristiano Ronaldo, na inahusiana na maajabu ya hicho kitambaa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kinagaubaga na undani zaidi wa kitambaa hicho. Of course si kitambaa cha kawaida, naamini na wewe ukijua ukweli kuhusu hiki kitambaa utastaajabika kama ilivyokuwa kwa upande wetu. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bado hujachelewa. Bonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa wajanja wa kwanza ambao wanapata video zetu mara tu zinapopandishwa hewani. Hutokuwa na haja ya kuomba linki tena, maana itakufikia popote pale ulipo. Anyway, kama nilivyokujulisha awali kwamba kitambaa cha Messi I say ni kitambaa fulani cha maajabu zaidi. Unajua tumezoea leso zetu nyingi, mtu ana leso ya buku, ya jelo mpaka 3000, unasema nina bonge moja la kitambaa. Sasa kitambaa cha Messi ni kitambaa kadogo ka kawaida, alitumia kufuta kamasi tu na mchozi. Lakini maajabu yake ni haya ambayo yamenifanya leo nikusogezee. Kwanza, kulingana na tovuti ya Mercado Libre, kitambaa hicho ambacho nyota huyo wa zamani wa FC Barcelona ambaye kwa sasa ni mchezaji mpya wa PSG Lionel Messi alikitumia kufutia machozi pamoja na kamasi, kipo sokoni na kinauzwa kwa shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania, na ni pesa moja kubwa kabisa, mtaji wa mtu ambaye wengi tunatamani kufikia huko na hatujafikia. Anasema bidhaa hiyo ambayo ni kitambaa kilichobeba machozi tu ya mchezaji huyo bora duniani mara 6 wakati akiiaga timu yake ya Barcelona kuelekea PSG, imeelezwa kuwa katika hali isiyokuwa ya kawaida kitambaa hicho kimefikia thamani ya dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ni sawa na Tanzania shillings bilioni 2 milioni 309 laki tano themanini na tano elfu mia tano tisini na nne na nukta moja tano ambazo ni sawa na bilioni 2.5 fedha ya Kitanzania. Basi ukipata kitambaa hicho inatakiwa uandae pesa namna hiyo. Kwa lugha nyepesi tu, maisha yenyewe yalivyo saizi Bongo, bilioni mbili laki, milioni mia tatu na tisa laki tano themanini na tano elfu na mia tano tisini na nne nukta moja tano si hela ambayo inaweza ikapatikana kirahisi. Lakini maajabu ya hicho kitambaa ni kwamba ni leso ya kawaida, lakini imeuzwa kwa thamani ya hali ya juu sana. Lakini maajabu aliyokutana nayo Messi ama aliyotengenezea Messi katika kipindi hiki cha uhamisho si hayo tu. Bado mchezaji huyo pia mpya wa klabu ya PSG Lionel Messi amevunja rekodi nyingine mpya ambayo alikuwa anaishikilia Cristiano Ronaldo ya mauzo ya jezi ambayo huwa ataivaa. Najua alipofika PSG alikabidhiwa jezi namba 30 mgongoni, ambayo imeripotiwa kuwa PSG tayari wameuza jezi 832,000 katika saa za 24 tu za kwanza mara baada ya taratibu za kuwasili klabuni hapo kwa Lionel Messi ikiwa tayari zimeshafikisha mauzo ambayo ni milioni 520, wakati Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Cristiano Ronaldo ambaye aliuza jezi 520,000 akiwa anajiunga na klabu ya Juventus mnamo mwaka 2018. Sasa 2021 Lionel Messi amekuja kuivunja rekodi hiyo kwa kuuza jezi 832,000 ndani ya masaa 24. Lakini PSG pia wametengeneza kiasi cha fedha za takriban euro milioni 90 ambazo ni zaidi ya bilioni 244.2 kwa mauzo ya jezi ya Messi peke yake. Sasa utakuja kugundua ni rekodi ambazo si za kawaida, na ndio maana watu wanasema kwa mtu kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo bado pia kuja kutokea watu wengine kama wao inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini rekodi hazijaishia hapo tu. Kupitia mtandao pia wa Fahamu Zaidi wanasema mshahara wa Messi katika klabu ya PSG unaweza ukasomesha familia kibao tu hapa Bongo, ndugu mpenzi mtazamaji. Ni pesa ambayo si ya kitoto, ni hela ndefu zaidi, kitu ambacho kinafanya kuongeza maajabu zaidi kwa Lionel Messi. Kwanza kwa mwaka analipwa bilioni 95 ambayo ni sawa na kama ifuatavyo: kwa mwezi ni Tanzania shillings, yani shilingi za Kitanzania bilioni 8.1, wakati kwa wiki akilipwa bilioni 1.9, na kwa siku tu Messi PSG analipwa milioni 282, wakati kwa saa atalipwa milioni 23.5 za Kitanzania, na kwa kila dakika moja atakayokuwepo PSG atalipwa shilingi 393,000, wakati kila sekunde moja unayoijua ikikatika tu Messi anaingiza shilingi 6,548. So pesa ya kitoto, utakuja kugundua kwamba tunahangaika kuitafuta hela huku mitaji kaikalia Messi huko PSG. Sasa mshahara wa bilioni 95 kwa mwaka so pesa ya kitoto, ni uwekezaji mkubwa, kitu ambacho nadhani kwa vilabu vyetu tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa hapo baadaye. Kwa mfano ukizungumzia klabu za nyumbani saizi, ukimzungumzia Simba Sports Club, ukizungumzia Young Africans na klabu nyinginezo nyingi tu ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania bara kufikia usajili wa namna hii. Na ukiangalia tupo katika kipindi ambacho ni cha dirisha la usajili, kila timu ina haha huku na huko kutafuta mchezaji. Je, unadhani kuna siku ambapo na sisi tutafikia level hizi, uwekezaji mkubwa kama hii kwenye upande wa soka? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, na sisi tutajibu kila comment utakayoijibu. Lakini ukumbushe pia mwishoni hapo upande wako wa kulia nimekuwekea alama manembo ya Hatua TV kwa ajili ya kukurahisishia zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwa kuigusa tu itakupeleka moja kwa moja kwenye subscription, kisha uta subscribe then uta turn on notification kwa kuigusa kengele. Mpaka muda na wakati mwingine, nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.